Praise the Lord.
Ni furaha kubwa sana kuwa mahali hapa asubuhi ya leo,
It is a huge joy to be in this place,
na zaidi kuwaona ninyi wote mahali hapa kwa siku ya leo.
and especially to see everyone here,
Ijapokuwa kuna mvua,
though there is rain,
lakini mnajikaza kuja hapa nyumbani kwa Bwana.
but we are still in the house of the Lord.
Sababu kaniseme juu ya mvula,
Why do I speak of the rain?
juu najua nyumbani mara mingi
For I know back home many times
watu hawakuwa wanashinda kwenda kanisani kwa ajili ya kitu kingine.
people didn't stop going to church for another reason,
Kinikuwa nawashindisha kwenda kanisani sehemu nyingine ni juu ya mvula tu.
but what stopped them was the rain.
Amen, amen.
Amen.
Sijue kama mnaelewa vile niko nasema.
I don't know if you understand.
Na sababu kani wengine walikuwa nafanya vile,
And the reason people did this
maana kuna watu ambao walikuwa na mwabudu Mungu
is because there are those who worship God
musehemu ya matatizo mengi sana.
amongst many troubles.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema labda kanisa ilikuwa navuja, majani yalikuwa ya kuwezeka vizuri.
Maybe the church, maybe the grass was not good.
Kumbe wapenda, msikuye leo mvula iko mingi, maana maji itakuwa kanisani.
And they'll say, don't come because there will be water in the church.
Lakini hapa Mungu anatubariki sana.
But God has blessed us here
Ambacho kinachotufunga sisi kuja hapa labda kuko snow ya mingi sana na kitu kingine.
that our only block here might be just the snow.
Kwa hiyo tunabariki Bwana kwa kutupa siku ya leo
So we bless God for giving us today
na kukupatia muda ili upate kuwa katika nyumba yake. Jina la Bwana tulibarikiwe.
and for giving you this time. Amen.
Ndiyo tutapita katika mafundisho yetu.
We'll continue with our teaching.
Najua juma iliyopita tulienda kufundishwa mambo mazuri sana
Last week we were taught very good things
kuhusu kiu.
about thirst.
Kiu ni kitu kizuri sana ambacho kinaonyesha ya kama mtu anahitaji maji,
And thirst is important. It shows that you need water.
mtu anahitaji kunywa.
One needs to drink.
Tulienda kufundishwa katika hatua mbalimbali
And we were taught in various ways.
namna kiu kinachotupatia kufanya hatua ya mabadiliko.
And there is a thirst that brings change.
Na katika hii wakati ambao ilikuwa ni wakati wa Easter,
And at this time of Easter,
tuliona ya kama na Yesu Kristo alikuwa na kiu kikubwa sana
we saw Jesus was thirsty
ili apate kuingia katika utukufu wake na ushindi wake.
so that he can enter the glory and victory.
Amen, amen.
Amen.
Na sababu wakatuambia kama sababu ya Yesu Kristo kuingia katika ushindi wake, kiu chake ya kuingia katika ushindi
And the reason for him entering this victory
ilikuwa juu yako na mimi.
was for you and I.
Na ndio kwa maana Kristo alipigana vita
That is why Christ fought
mpaka akashinda kifo na mauti.
until he overcame death.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Na siku ya jana tulikuwa hapa katika maombi,
We were also here yesterday in prayer,
tukaenda kufundishwa kutuintroduce juu ku Roho Mtakatifu,
and we were introduced of the Holy Spirit
tupate kumwelewa Roho Mtakatifu ni nani.
to understand who the Holy Ghost is.
Tukaambiwa kama Roho Mtakatifu ni Mungu aliyekuwa juu mwenye uweza wote.
And we were told that he is God above all.
Yeye alikuweko tangu kale, mwanzo wa uumbaji wa mbingu na dunia,
He was there in the beginning, from the creations of the heavens and the earth.
yeye alikuweko.
He was there.
Sasa akaenda kutufundisha ya kama ule Mungu ambaye alikuweko tangu kale mpaka leo, sasa ana na makao ingine, anakaa katikati yetu.
And we were taught that the same God who was in the beginning has no other dwelling place, but he dwells in you.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ikiwa Roho wa Mungu yuko ndani yetu, ndiye atupaye uwezo wa kufanya kazi yake.
Therefore, if the Spirit of God is inside of us, who gives us the strength to do his work?
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Kwa siku ya leo, kisha kuingia katika kipande cha Easter, Yesu kufa na kufufuka,
After Easter, the resurrection of Christ,
nadhani kila mmoja ataenda kujiuliza sasa nini?
you can ask yourself, then what?
Yesu Kristo amekufa, amefufuka, sasa nini baada ya hayo?
Jesus has died and he has risen. Then what comes afterward?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na jibu itaenda kutoka katika mafundisho ya siku ya leo,
And the answer will be found in today's teaching,
ili tupate kujua ni kipi ambacho kanisa linapaswa kufanya
so we can know what the church must do
kabla Yesu Kristo kushinda kifo na mauti
after the victorious resurrection of Christ and giving us our freedom.
na kutupa uhuru wetu. Kwa hiyo nitakuomba ufungule Biblia yako, utasimama wima.
I ask for you to stand and open your Bible.
Na napenda kama uko na Biblia usifunge Biblia yako.
Do not shut your Bible.
Napenda usome hiyo verse vizuri.
I'd like for you to read attentively.
Katika hii verse ambayo tutakayoisoma, na njo tutasimamia na mafundisho yetu ya siku ya leo.
In this book that we'll read, that is where our teaching will be today.
Kwa hiyo tutaenda kufungula Biblia zetu katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Let us read from the book of Acts,
sura yake ya kwanza,
Acts chapter 1,
usome udogo wa kwanza mpaka 11.
verse 1 to 11.
Tusome Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 11 kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu linasema hivi: kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoyaanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yuwai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana kwetu sisi kwa siku ya leo.
That is the word of God to us all today.
Tunaenda kusikia usomi wote katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume,
We've read all the reading in the book of Acts,
na tunajua ya kama leo ni siku nzuri ambayo tutaenda kujua sasa kisha Yesu kufa
and we know that today after the death of Christ,
na kutupa ushindi sasa nini.
amen, amen.
Amen, amen. Katika context ya hii passage ambayo tunaenda kusoma,
In the context of this passage that we just read,
tunajua sema hii kitabu kiliandikiwa na Luka.
we know that this book was written by Luke.
Luka yule ambaye aliyeandika kitabu cha Injili ya Luka,
Luke, who wrote the Gospel of Luke,
ambaye tunajua alikuwa daktari,
who we know to be a doctor,
ndiye pia aliandikia hii kitabu tena, aliandika kitabu tena katika Matendo ya Mitume.
was also the one who wrote the book of Acts.
Kama unapenda kuelewa ya kama ni yeye aliandika kitabu,
And if you want to understand who the writer is,
utasikia muverse ya kwanza ya Matendo ya Mitume tunasoma,
if you read in the first verse we read,
akasema kama katika kitabu changu ambacho cha nyuma
he says, in my former book,
nilimwandikia Theofilusa mambo yote ambayo Yesu Kristo alianza kufanya na kufundisha mitume wake
I wrote about all that Jesus began to do and to teach his disciples,
mpaka siku sasa imefika ya Yesu kunyakuliwa.
and until the day he was taken up to heaven.
Deja hiyo ni alama iko natuambia kama maana aliyemwandikia Theophilus alikuwa ni Luka.
This is a sign telling us that the one who wrote to Theophilus was Luke.
Sasa tunajua ya kama Luka engali naendelea kumwandikia Theophilus, alikuwa mmoja
And when Luke continues to write to Theophilus,
wa watu wakuu katikati ya watu wa Rumi.
who was amongst the Romans.
Amen, amen.
Amen.
Sasa akawaambia kama katika kitabu cha nyuma liliandikia mambo yote ambayo Yesu alifanya
And he said, in my former book, I wrote about all that Jesus did,
mpaka wakati Yesu Kristo alienda kunyakuliwa.
and until the time he was taken up.
Na tunaposoma katika hii kitabu kisha Yesu kufufuka,
When we read after the resurrection of Jesus,
Yesu alienda kuonekana kwa mitume wake
Jesus appeared to his disciples many times.
mara kwa mara, lakini Biblia imetuambia ya kama Yesu Kristo kisha kukufa kwake na kufufuka kwake alionekana mara 40 kwa mitume wake.
But the Bible tells us that after the death of Jesus and his resurrection, he appeared 40 times to the disciples.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Ni kusema masiku 40 Yesu alikuwa naonekana kwa mitume wake.
For 40 days, Jesus was seen by his disciples.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na sababu kani alikuwa anaonekana kwao mitume katika siku hizo, alikuwa anapenda kuandaa ili aone gisi ya kuwaacha vizuri.
And the reason he was appearing to his disciples, he wanted to prepare them so he can leave them well.
Maana kiongozi mkubwa anayejua kuongoza watu hawezi kuwaacha bila kuwapatia mainstruction ya kufanya.
For a great leader who knows to lead people will not leave them without giving them instructions.
Ilipendeza Yesu apate kuwapatia maagizo na vyenye wataenda kufanya kabla yeye kuondoka.
Jesus had to give them instructions before he left.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini katika mambo yote ambayo Yesu alikuwa anawafundisha
In everything Jesus taught them, and he was speaking to them,
na alikuwa anawaeleza, ambayo tutaenda kuyaona polepole katika hii passage ambayo tunasoma,
that will slowly unveil in this chapter,
utasikia kama mitume wa Yesu Kristo,
you find that the disciples of Jesus,
ijapokuwa Yesu Kristo kuwa anawazungumzia na waelezea,
though Christ was teaching them and speaking to them,
mawazo yao ilikuwa tofauti na ya Yesu Kristo.
their thoughts were contrary to that of Jesus.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mawazo na mafikiri yao,
Their thoughts in their mind,
wao walijua kisha Yesu kufa na kufufuka
they knew that after the death and resurrection,
atakuja na ule ufalme alikuwa anasema
he will come with the kingdom he spoke about.
ni ufalme wa kurestore Israeli
It's the kingdom of restoring Israel
politiquement katika mwili.
politically and physically.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hata wakati Yesu alikuwa anawaelezea mambo mengi
And when Jesus was speaking to the many mysteries,
ya kisha yeye kwenda, nitawatumia hivi, Baba atafanya hivi,
saying, after I leave, the Father will come,
lakini kwao wakaelewa ya kama wakati Kristo atakapokuja ni wakati sasa wa kurestore Israeli awe na nguvu sana.
they understood that when Christ comes, that will be the time of Israel's restoration.
Bwana tusaidie sana. Ni kusema katika passage muko kuchanganikiwa kwa mitume kutokuelewa
Amen. So in this passage, there was a certain misunderstanding of understanding the plan of Jesus Christ.
mpango wa Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana Yesu Kristo alikuwa anamuuliza, wakimuuliza Yesu, wakati kani utaenda kurudisha Israeli na kutia ufalme wa Israeli ukuwe unasimama vizuri?
That's why they would ask Jesus, when will you restore Israel?
Yesu alisikia swali yao,
Jesus heard their question,
lakini akawajibia katika njia nyingine.
but he answered in a different way.
Akasema sema sio kwenu nyinyi kujua
He said, it is not for you to know the times
wakati ambao Baba anaandaa kwa ajili ya mambo yatakayofanyika ya mwisho.
or dates the Father has set by his own authority.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini Baba Yesu Kristo
But Jesus Christ
alienda kuwasaidia mitume wapate kuelewa kile ambao walipasha kufanya
helped the disciples understand what they were meant to do
kuliko mafikiri yao ya ufalme ambayo ilikuwa katika mawazo yao.
instead of the mindset of kingdom that they had in their minds.
Yesu akawakorije katika mambo ambayo alikuwa anatarajia wao.
Jesus, he corrected them on his plans that he had for them.
Na hapo ndipo palifika Yesu Kristo anafufuka
And this was when the resurrection came and he ascended to the heavens.
na akapaa mbinguni. Tunasikia malaika wa Mungu watu wawili, akisema Biblia inasema watu wawili.
And we see the two people.
Wakati watu Yesu alikuwa anapanda,
When Jesus was ascending,
watu walisimama hapo Galilaya
the two men stood, people stood in Galilee, looking at Jesus intently.
wakitazama gisi Yesu yuko naenda. Lakini malaika wakakuja kwao wakawauliza,
But the angels came and asked them,
sababu kani mmesimama hapa
why do you stand here
kwenu na kutazama mbinguni?
looking into the sky?
Amen, amen.
Amen.
Na hiyo ndio itakuwa kichwa ya maneno tutaenda kuzungumzia kwa siku ya leo.
And this will be our theme for today.
Sababu kani mumesimama hapa kwenu leo
Why do you stand here
Na kutazama mbinguni?
Looking into the sky?
Bwana atubariki sana.
May God bless us.
Napenda usifunge Biblia yako.
I want you to not shut your Bible.
Maana sipende kila neno nitakalolifundisha
For I want every teaching and every word I say
uwe saa uko natafuta tafuta hii maneno natoka wapi.
for you to start looking for it in the Bible.
Napenda uko nasoma vizuri upate kuelewa ni kipi ambacho Roho Mtakatifu anapenda kuzungumza nasi kwa siku ya leo.
I want you to read attentively and truly understand what the Holy Spirit wants to speak to us today.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Watu wakasimama wakati Yesu alikuwa ananyakuliwa kwenda mbinguni.
People stood as Christ was ascending,
Maana walikuwa na hamu ya kumwona Kristo akiwa pamoja nao kila wakati wote.
for they desired Jesus to be with them always.
Walipendelea Kristo akikaa nao kwenye meza wakikula pamoja.
They desired to eat with Jesus always.
Wakati wa kunyakuliwa, Yesu eko na paa kwenda mbinguni, lakini watu wa Galilaya na mitume wake wakasimama wakaanza kumtazama huko, na wakati eko na panda.
At the time of his ascension, Jesus was ascending to the heavens. But the men of Galilee and his disciples, they stood looking up at the sky.
Nadhani ilichukua muda mrefu sana weko naangalia.
I believe they were there for a long time just looking at the sky.
Na wakati wingu lilikuja likamfunika Yesu akaenda, lakini wao wengali naangalia, labda kuna sehemu utaweza kuona hata mguu yake mara tena.
And until the clouds covered Jesus. But they stayed looking. Maybe there is a place we might even see his leg.
Ye Yesu amesha kwenda.
Jesus has already left.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana hawa watu wawili malaika wakaja wakasema, enyi watu wa Galilaya, sababu gani umesimama hapa mkitazama mbinguni?
And that's why the two men came, the angels, and they said, Men of Galilee, why do you stand here looking unto the sky?
Maana huyo Yesu mnaona ambaye ametoka katikati yenu,
For the same Jesus who was taken from you, as he went to heaven, will come back in the same way.
jinsi anavyoenda ndivyo atakavyorudi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Katika hii verse 11 tunasoma
In these 11 verses that we read,
muko vitu tano ambazo tutaenda kujifunza kwa haraka sana.
there are 5 things that we'll learn briefly.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Yaani kwa nini walisimama na wakianza kuangalia tu mbinguni?
Why? Why did they stand and start to look into the sky?
Nadhani kila mmoja aweza kusema maana walikuwa na hamu ya kumwona Yesu Kristo.
I believe you can answer because they desire to see Jesus.
Maana walikuwa napendelea wawe naye kila wakati wote.
Because they desire to be with him always.
Amen, amen.
Amen.
Lakini tunaposoma verse yote kuanza kumwanzo kwa mazungumzo ya Yesu Kristo na mitume wake,
But when we read from the beginning of this chapter to 11,
utaenda kuelewa sema kulikuwa mchanganyikiwa kuanza kumwanzo wa Yesu Kristo kuzungumza na mitume wake kabla yeye kuondoka.
you will understand that there was a misunderstanding from the beginning, even before Christ left.
Katika alama ya kutazama mbinguni
In the sign of looking up to the heavens,
mulikuwa kitu kimoja ambacho nilienda kujifunza
there is something that I learned,
na Roho Mtakatifu alienda kunifundisha ndani ya maisha watu wa Galilaya
and the Holy Ghost taught me in the life of the people of Galilee, and as well as his disciples.
na wale mitume wake. Kitu cha kwanza ambacho kilikuweko, hao watu walikuwa wenye kuzama
The first thing, these people were stuck
katika matarajio mengine.
in many needs.
Ndio kitu cha kwanza, kuzama katika matarajio mengine.
Amen. They were stuck in other things.
Maana kuwa stuck in wrong expectation, yani matarajio mengine.
Amen. They were stuck in their wrong expectations.
Wa mitume na wakati walikuwa nasimama pale weko natazama mbinguni,
The disciples, as they stood gazing unto the heavens, their thoughts
mawazo yao haikuwa natia akili sana kwa yale mambo Kristo alikuwa anawaelezea wakati alikuwa na wao.
were not fixated on what Jesus told them while he was with them.
Lakini walikuwa wenye kuzama katika maswali mengine.
But they were stuck on their many expectations.
Acha nikusikilize ile swali ambalo liliwazamisha wa watu
Let me tell you the question that caused them to stand, to not understand Jesus.
washinde kumwelewa Yesu Kristo. Kitu cha kwanza wakamuuliza, Bwana,
The first one, they said, Lord,
ile wakati utakaporudi,
the time you return,
pale wakati vitu vyote vitakavyofanyika, eske hii wakati ndio utaenda kurestore ufalme wa Israeli?
when everything will be done, is this the time that you will restore the kingdom of Israel?
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kuzama katika matarajio mengine.
To be stuck in other expectations.
Nitaenda kuwalewesha mnisikie vizuri. Kitu kikubwa nawaomba, funguleni Biblia, hapana kuzifunga.
I want you to keep your Bible open and read the Bible and follow with us.
Soma Biblia upate kusikia vizuri sana. Hallelujah.
Amen.
Maana mitume walikuwa natarajia ufalme wa dunia.
For the disciples, they were expecting the kingdom of the earth.
Walikuwa natarajia politiki ipate kuendelea.
They were expecting politics to change and continue.
Balikuwa na wazo wakati Yesu atakapokuja, atakuja sasa na utawala ambao utakuwa kurenye juu ya Israeli yote.
They thought that when Jesus was coming, he will come with reign and he will reign over all of Israel.
Maana sababu kani bafanye vile?
The reason why they thought this,
Maana walikuwa na hamu ya kumuona Mungu ule ambaye Mungu alitapia baba yao Abraham, ule alitembea na Musa, ule alitembea na Yakobo, akuja etablir ufalme wa wana wa Israeli ili wapate kutawala kuwa taifa teule la Mungu pekee wa mbinguni.
because they desired to see God, the one who Abraham boasted about, the one who walked with Moses, the one who walked with Jacob, to come and establish the kingdom for the Israelites, that they can reign and be a great nation of God of heaven.
Lakini hiyo ilikuwa tofauti na mawazo ya Yesu Kristo.
But that was contrary to the plans of Jesus.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Maana Yesu Kristo hakukuja kufia wana wa Israeli tu.
For Jesus Christ did not come to die for the Israelites alone.
Mitume walikuwa na waza kama kazi yote Kristo ameyatimiza ni juu ya utawala wana wa Israeli.
The disciples thought that the work Jesus accomplished was only for the reign of the Israelites.
Lakini akasahau ya kama Yesu Kristo hakukujia hayo.
And they forgot that Jesus
Yeye alikujia Mkongomani, alikujia watu wa Iran, alikujia watu wa kila taifa yote juu ya kuwakufia apate kuwaokoa.
did not just come for you. He came for the Irans. He came for people from all nations so that he can die for them, so that he can save them.
Na ndio kwa maana Kristo katika majibu aliyowajibia alikatala kuchanganya mawazo yake katika mawazo yako nayo.
And that is why Christ, and the response he gave, he didn't want to confuse with them thoughts.
Jibu akawaambia ya kama kazi yenu sio nini kuuliza kujua wakati,
And the answer he gave them was, he said, it is not for you to know the times, but your job is to do the work.
lakini kazi yenu ni kutenda kazi. Kazi yenu sio kusimama kwenye mlima na kunitazama nikipaa mbinguni, lakini kazi yenu ni kuyasikiliza ambayo yale niliyowahadia.
Your job is not to stand on the mountain and to just gaze on me as I ascend, but your job is to listen to what I have promised you.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Napenda kanisa mwanze kunifuata vizuri.
I want the church to follow me.
Kuzama katika matarajio mengine
To be stuck in other expectations.
ilichanganikisha mitume, wakachanganikiwa.
Confuse the disciples.
Kisha kumsikia Yesu akiwaelezea venye wanapasha kufanya,
After listening to the instructions of Jesus,
lakini wao wanarudia na teme nyingine ambayo iko tofauti.
but they left with a different message.
Nadhani ile inaweza kuwa mmoja yao ilisiwafanya wanasimama kwenye mlima.
Maybe one amongst them caused them to stand on the mountain and say, the one who's ascending, truly when he returns, no one will play with Israel.
Huyo yuko naenda, wakati atarudia hakuna mtu atacheza Israeli tena. Hii utawala utakuwa watawala wakubwa sana.
His kingdom will be so great.
Lakini Yesu akawaambia, sasa nini, matarajio yenu ni tofauti na yangu.
But Jesus said, your plans are different from mine.
Watu saidie sana.
Amen.
Acha tusikilize vizuri.
Let us listen attentively.
Nadhani wao walikuwa wakijiuliza sasa ni wakati gani vitu vitaenda kubadilika?
They were asking themselves, they said, when will things change?
Ama kama vile wewe utaanza kujiuliza maisha yako.
And you can ask yourself in your life, you believe in Jesus.
Ulishamwamini Yesu Kristo, mara nyingi unasema wakati gani mambo yangu itabadilika?
And many times you say, when will my life change?
Wakati gani yani vitu vitakuwa hivi na hivi?
When will things be like this and that?
Wakati gani kanisa litanenepa sana?
When will the church expand?
Wakati gani tutakuwa na kwaya mkubwa sana?
When will we have a huge choir?
Wakati gani tutakuwa na praise and worship ya kufanya hivi na hivi?
When will we have a praise and worship team that does this and that?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Yaani iko sawa vile
It is as if
una haya mtu, unachukua mtu mfanya kazi,
you hire someone, you take a worker,
kuliko kufanya kazi yeye anaanza kujiuliza ni wakati gani watani promote.
and instead of them working, they start asking, when will they promote me?
Bwana tusaidie sana. Napenda kanisa msikie, nadhani iko maneno ambayo iko na wachanganyikisha kidogo, lakini napenda mnielewe.
Amen. I want you to understand.
Sababu kani mitume walisimama pale wanaanza kutazama mbinguni, Yesu Kristo yuko anapaa.
Why did the disciples stand looking at Jesus as he ascended?
Yaani walikuwa kama vile mtu ambaye una haya kufanya kazi,
They were as an employee that you hire.
kuliko atie mawazo kwa instruction ya kazi na umpatia, lakini yeye anaanza kujiuliza siku gani na mimi nitaenda kuwa promoted, wakati gani nitakuwa manager,
Instead of doing the work and then following the instructions, but they start to ask themselves, when will I get promoted?
When will I become the manager?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema anasahau kenye anapasha kufanya, lakini anakuwa na matarajio mengine.
It means that they forget what they're supposed to do, but they have other expectations.
Eske ulimuwaya juu ya kumpromote?
Did you hire them for promotion?
Akuenda kumchukua afanye kazi juu pale pale tu deja umpandishe cheo.
But you hired them for a job, not just to promote them right then and there, but you called them to do the work, to fulfill the instructions that you had planned for them, not just for promotion.
Lakini ulimuita afanye kazi atimize maagizo ambayo ulishamwandalia afanye kazi, si juu ya kumpromote. Bwana tusaidie sana. Ni kusema Israeli aliwaza ya kama Yesu Kristo amekuja juu ya kupromote taifa la wana wa Israeli.
God help us. It's to say Israel, they desire and thought that Jesus comes to promote the children of Israel.
Yesu Kristo hakukuja kupromote taifa la Israeli.
Jesus didn't come to promote the nation of Israel.
Shabaha ya Yesu Kristo ni kuingia katika kazi.
The plan of Jesus was to enter into the work.
Yesu Kristo alikuwa anaongea na mitume wake wapate kujua yale watakayofanya wakati yeye hata kuwepo tena.
Jesus Christ, he was speaking to his disciples that they may understand what they must do when he is no longer with them.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Nitaenda haraka juu nisiponde muda wenu. Hallelujah.
Amen.
Kuliko kumuuliza Yesu Kristo,
Instead of asking Jesus,
wakati gani ambao wewe utakuja kurestore maisha yangu?
when will you come to restore my life?
Mungu atakuuliza ya kama
Jesus will ask you,
eske utaenda kutii yale ambayo nimesha kuelezea zamani?
will you obey what I've already told you?
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Maana tunaposoma katika hii kitabu utaenda kusikia sema kuna maelezo Kristo alienda kuwaelezea.
For when we read in this book, you'll see their instructions Jesus gave them.
Kabla ya kuuliza wakati gani Yesu Kristo utakuja kuniponya,
Instead of asking, when will you heal me?
eske weye ulishatii yale ambayo Yesu alikuadishia wewe kuyafanya?
Have you obeyed what Jesus instructed you to do?
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Haleluya.
Amen.
Nadhani hiyo ndio ilikuwa sababu mkubwa
I believe this was the huge reason for the people of Galilee,
ya watu wa Galilaya kuliko kuingia mu mission na instruction ya Yesu Kristo, lakini wao wakasimama wakaanza kutazama mbinguni.
instead of following the mission and the instruction, they started gazing onto the sky.
Ye ule eko naenda
Look, he's ascending.
kuzama katika expectation ingine
Being stuck in other expectations causes people to be lost.
inafanya watu kupotea. Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Maana ukishatosha focus yako mkitu fulani,
Because if you remove your focus from something
unapeleka mawazo mengine,
and you put that in other thoughts,
unaenda kuperdre purpose yako,
you will lose your purpose.
una perdre shabaha yako.
You will lose the purpose.
Maana wao walikuwa wanafikiria juu ya ufalme, lakini shabaha Yesu aliwafundisha sio juu ya kuja kuetablir ufalme wa wana wa Israeli, lakini juu ya kuetablir ufalme wa mbinguni katika ulimwengu wote, watu wamjue Yesu Kristo na wapate kumwamini.
For they thought for the kingdom, but the purpose Christ taught them was not to establish the kingdom of Israel, but it was to establish the kingdom of God amongst the world, for people to know Jesus and to believe in him.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nadhani katikati yetu muko watu ambao tuko kama vile mifano ya watu ambao watu wa Galilaya
I believe amongst us, we are like the people of Galilee
ambao wanasimama yuko natazama Yesu Kristo anaenda mbinguni, lakini tumeshasahau shabaha ya Yesu Kristo kuja kwetu, yeye kufa na kufufuka, na kisha baadaye apate kufufuka kwenda mbinguni.
who stand looking unto Jesus as he ascended. But we have forgotten the purpose of the coming of Jesus, his death and his resurrection, and afterward his ascension.
Ijapokuwa kupaa kwa Yesu kwenda mbinguni kulikuwa kwa mafaa zaidi, lakini kilikuwa cha maana zaidi ni purpose,
Though the plan of Jesus, he ascended to heaven, it was very important. But the important thing is for the purpose
shabaha. Shabaha ya Yesu Kristo alikuja katika ulimwengu.
of Jesus Christ.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Na njoo kwa maana swali limekuja kwetu.
And that's why the question comes to us.
Sababu kani umesimama na kutazama mbinguni lakini haufanye kazi?
What is the reason you're standing and gazing unto the heavens, but you're not doing the work?
Purpose ya Yesu Kristo sio tuanze kumtazama tu iko naenda mbinguni.
The purpose of Jesus Christ. We don't just look at him ascending.
Purpose ya Yesu Kristo ni sisi kuingia katika kazi yake.
The purpose of Jesus is for us to enter his mission.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ijapokuwa kupaa kwa Yesu
Though the ascension of Jesus was a beautiful thing, it was a glorious thing,
ilikuwa kitu kizuri sana, kinapendeza, ni kitu cha utukufu, lakini hiyo ndio haikukuwa shabaha, purpose ya Yesu Kristo.
but that was not the purpose of Jesus.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na ndio kama nilisema ya kama wakati tuna perdre focus
And that is why I say, when we lose the focus,
na kifukuzio kenye kinapotea. Amen, amen.
amen.
Ndio kwa maana nakuta mkanisa kuliko kutangaza injili, watu wanaanza kupikana nani anakuwa anapasha kuwa mkubwa, nani anapasha kuwa na titre ya hivi, nani anapasha kuwa vile, kama nilikuwa hivi, kama nilikuwa vile.
That's why you see in the church, instead of preaching the gospel, people are fighting who should be the elder, and who should have this title, and who should be like this, if I were like this, if I was like that.
Eske Yesu alituita tukuwe na matitre mkubwa?
Did Jesus come so we can have titles?
Yesu hakutuitia tupate matitre, lakini Yesu alituitia tu tupate kutimiza shabaha yake ya kutangaza injili yake ili mataifa yote ipate kuokolewa.
He didn't call us for titles, but he called us so we can fulfill his purpose, the purpose of spreading the gospel so the nations can be saved.
Bwana tusaidie sana.
Praise the Lord.
Sababu kani unasimama katika maisha yako
Why are you standing in your life and gazing on the one that you don't see
na uko unatazama yule ambaye hatamuona tena kuliko kufanya kazi ambayo anakuambia kufanya?
instead of doing the work he's called you to do?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wakati unapopoteza purpose
When you lose purpose, it is such a devastating thing.
ni kitu kibaya sana. Sasa hiyo deja inatupeleka katika hatua ya pili kusema ya kama
And already this takes us to a point
katika hii kitabu ambacho tunaenda kujifunza
in this book that we are learning in.
mulikuwa kitu cha pili, kupoteza kifukuzio ama purpose.
There was another thing, losing purpose.
Amen, amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kupoteza kifukuzio.
Losing purpose.
Maana wakati mtu anapoteza kifukuzio katika kazi ya Bwana,
For when one loses purpose in the work of God,
mara mingi utakuta ya kama maneno iko nafanyika na vitu iko nafanyika
many times you see things happen
biko tofauti na mapenzi ya Mungu.
contrary to the will of God.
Bwana tuhurumie sana.
God have mercy.
Maana tunaposoma kwanza versa ya mna, tusikie namna gani ambao kulikuwa kupoteza kifukuzio.
Let's read verse 8 so we can understand what the purpose was.
Tupate kuelewa kifukuzio ilikuwa nini.
Nasoma Matendo 1:8 kwa jina la Yesu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen. Hiyo ndio ilikuwa shabaha ya Yesu Kristo
This was the purpose of Jesus
ambao mitume walishinda kuyasikia.
that the disciples did not follow.
Akawaambia ya kama maana assignment, devoir ya mitume ilikuwa wazi.
He said to them, the assignment for the disciple was clear.
Kisha Yesu kufufuka,
After the resurrection,
devoir ambayo Yesu ametupatia
the assignment Jesus gives us is very clear.
iko clear. Ilikuwa ya kusema ya kama Baba ataenda kuwapa zawadi ya Roho Mtakatifu,
It is that the Father will go to give you the gift of the Holy Spirit.
na kisha kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu mutaenda kuwa mashahidi.
And after receiving the Holy Spirit, you will become witnesses.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mutaenda kuwa mashahidi kwanza Yerusalemu, kwenda Yudea, Samaria na katika misho ya ulimwengu wote.
You will be witnesses beginning in Jerusalem and in all of Judea, in Samaria, until the ends of the earth.
Hiyo ndio ilikuwa shabaha ya Yesu Kristo.
This was the mission of Jesus Christ.
Ndio ilikuwa instruction ya Yesu Kristo.
This was the instruction of Jesus Christ.
Lakini mitume walichanganyikiwa, maana wali lose purpose, wakabakia mambo mengine,
But the disciples were confused, for they lost purpose and they stayed holding on other things.
wakabaki katika kufikiri juu ya ufalme utakao kuja
They stayed thinking about a kingdom that was coming of this world.
wa ulimwengu huu kuliko kufikiria utawala na ufalme wa Yesu Kristo ambao anapenda upate kupanuka katika ulimwengu wote nzima.
And instead of contemplating on the reign and the kingdom of Jesus that he wants to expand in all of the world, God help us.
Bwana tusaidie sana. Na ndio kwa maana ukasikia sema, kwa nini mmesimama hapa na kutazama mbinguni?
And that's why you heard, why do you stand looking unto the sky?
Watu weko nasimama na kutazama mbinguni bila kufanya kazi ni watu wana lose purpose.
People stand looking unto the sky without working. There are people who lose purpose.
Ni watu waelewe assignment ya Yesu Kristo.
There are people who don't understand the assignment.
Watu saidie sana. Tuko wengi ambao tumesahau assignment ya Yesu Kristo.
There are many of us who have forgotten the assignment.
Tumesahau ni kipi ambacho Yesu Kristo ametueleza tufanye.
We've forgotten what Jesus has called us to do.
Vijana wanaacha kazi ya Bwana.
Young people have left the ministry.
Wamama wanaacha kazi ya Bwana.
Women have left the ministry.
Wababa wanaacha kazi ya Bwana.
Men have left the ministry.
Kanisa linaenda kuacha kazi ya Bwana.
The church has left the ministry.
Walioteuliwa kufanya kazi ndani ya kanisa wanaacha kazi yao.
Those who are supposed to be serving have left the ministry because we've forgotten the purpose and the assignment we were given with Jesus.
Maana tumesahau purpose na assignment ambayo tulipewa na Yesu Kristo. Walioteuliwa kuwa mitume wainjiliste, walishasahau purpose.
Those who are Called to be apostles, evangelists, have forgotten the purpose.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Tumekuwa kama vile watu wa Galilaya ambao walisimama kwenye mlima, maana wanasahau purpose ya Yesu Kristo, wakitazama Yesu Kristo ambaye ameshakwenda,
We become as the people of Galilee who stood on the mountain, forgetting the purpose of Jesus and looking unto the Jesus who had left.
lakini tunasahau yale alituambia tufanye.
But we forgot what he told us to do.
Bwana tuhurumie sana.
God of mercy.
Assignment ilikuwa clear ya kama mtapokea uwezo wa Roho Mtakatifu, na huo uwezo mtakaopokea utawafanya nyinyi kuwa mashahidi.
The assignment was clear that you'll receive the power of the Holy Ghost. And the power that you receive will make you be my witness.
Tuwe mashahidi kanisa la Kristo.
May we be witnesses, people of God.
Tuwe mashahidi kanisa la Kristo.
May we be witnesses, people of God.
Tuwe mashahidi wa Kristo.
May we be witnesses, people of God.
Kanisa la Kuomba, tuweni mashahidi.
The Church of Kuomba, let us be witnesses.
Jua assignment Kristo alitupatia.
Not the assignment Jesus left us.
Bwana tuhurumie sana.
God of mercy.
Bwana tuhurumie sana.
God of mercy.
Maana tukisema kama nani aliita hata mwenzake katika kumwalika kanisa kuja kanisani,
For if we say, who called their neighbor to come to church?
sisi tulishajua sema Sunday ni ya kwenda kwa kanisa yetu.
Many of us know Sunday is to go to our church.
Yesu Kristo akufanye kanisa hii
Jesus make this church
kuwa ni chumba ya fungulo ambayo na kufuri wanafunga.
to be a door where that is locked.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Assignment ya Yesu Kristo sio tu ya kuimba nyimbo ndani ya building hii, lakini assignment ya Yesu Kristo ni kipaji ambacho ulichokipokea kupitia Roho Mtakatifu.
The assignment of Jesus is not just to sing songs in this building, but the assignment of Jesus is for the gift that you received through the Holy Spirit.
Sasa ingia katika kazi, utangaze injili ya Yesu Kristo kwanza hapa Marekani na masiti nyingine katika Marekani mpaka mwisho ya ulimwengu.
Now begin the work and preach the gospel of Jesus here in America and in various cities in America and until the ends of the world.
Bwana tubariki sana.
Praise the Lord.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Acha nikuambie jinsi watu wanapoteza assignment ya Yesu Kristo.
Let me tell you how people lose the assignment.
Panakuwa watu wako natazama, beko naangalia jinsi Yesu Kristo naenda, lakini wanasahau shabaha ya Yesu Kristo.
There are people who gaze, looking at how Jesus is leaving, but they forget the mission of Jesus.
Wengi wanabakia kuna hubiri watu jinsi watabarikiwa, jinsi wataenda Marekani, jinsi wataenda Ulaya, jinsi watapata manyumba, jinsi watazaa watoto, lakini wanasahau kufundisha watu juu ya assignment ya Yesu Kristo.
Many stay preaching to people on how they will be blessed, on how they will go to America, on how they will go to the States, on how they'll receive houses, on how they will birth children. But they forget to teach people about the assignment of Jesus.
Bwana turumie sana.
May God have mercy.
Na sababu kwa tufundishe vile,
And why must we teach this?
maana tuko napenda kisha kuwafundisha mtupatie pesa zenu,
After teaching, do we want your money
mimi nirudi nyumbani kwangu nianze kufurahi na jamaa langu.
for me to go back home and start rejoicing with my family?
Bwana tubariki sana. Na navala suti ya mzuri ya expensive.
God help us. And wear a very expensive suit,
Hata mwe wote mko mwitu, mwingine anakuwa hata mwingine na pantalon ya kupasuka.
even though you come with cut off pants and not care.
He doesn't care. Yeye maisha yake, shabaha yake ni kutajirika.
Their only purpose is to be wealthy.
Shabaha yake ni yeye awe sawa.
And the only purpose is for them to strive.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Shabaha ya Yesu Kristo
The purpose of Christ
sio hivi vyote hivi.
is not all this,
Shabaha ya Yesu Kristo ni kukuona wewe ukitangaza injili yake, ukiwa mshahidi, ukiwa témoin wa kutangaza injili kwa marafiki, kwa voisin, kwa rafiki wako wa kazini, kwa kila yeyote mnakutana naye, umwambie juu ya Yesu Kristo.
but the purpose of God is for you to proclaim the gospel, to be a witness, to be a witness, to testify the gospel to your friends, to your neighbors, to your close friends at work, to everyone you meet. Tell them about Jesus.
Juu assignment moja tuko nayo ambayo Yesu Kristo alisema katika Mathayo 28 na udogo wake 19 ya kama uwezo wote wa mbinguni na mamlaka yote iko mkononi mwangu.
That's the one assignment that Jesus said in Matthew 20-something, that all the power of the heavens and the authority is within my hand.
Sasa nendeni katika mataifa yote mkiwaeleza mambo yote ambayo nimeshawaidia, na mtakuwa peke yenu, nitakuwa pamoja nanyi.
Now go unto the nations and preaching of what I've spoken to you, and you will not go alone. I will be with you.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana.
God help us.
Maana kuna mashabaha mengine ndani ya makanisa ambayo iko nafanyika, Yesu Kristo asiwasindikize.
Amen. For there are other purposes in the church that is done, and Jesus is not going with you.
Sijui kama unanifuata vizuri sana.
I don't know if you're following.
Kuna vingine tutaweza kufanya ndani ya kanisa.
Other things we do in church, Jesus is not co-signing on it.
Yesu Kristo atusindikize hako. Ana pamoja nasi.
He's not with us.
Maana shabaha yetu inaenda kuwa tofauti.
For our purpose is contrary to his.
Watu wanakuwa na shabaha nyingine.
People have other plans.
Kanisa la Kristo limekuwa ni kanisa la watu wa kuchukiana.
The church of God has become a place of hate, a place of despising, a place of people who hate each other.
Limekuwa kanisa la watu wa kudharauliana. Limekuwa kanisa la watu ambao wapendane. Mutatangaza injili ya Yesu namna gani ikiwa kama mioyo yenu iko yenye kulemewa?
How will you preach the gospel if your hearts are burdened?
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Tumekuwa tukitazama huko.
We gaze on high.
Wakati kama mimi nitakuwa mama fulani, wakati na mimi nitakuwa mwenye promote hivi, wakati na mimi nitakuwa prophet.
When will I be this kind of woman? When will I be promoted in this way? When will I become a prophet?
Des fois na maprofeti wa hii masiku banaanza kucreate maprofesi ambao wataenda kuprofetize.
The assignment of many prophets today, they start to make prophecies that are not even true.
Banasahau assignment ya Yesu Kristo.
And they forget the assignment of Jesus.
Nendeni katika mataifa yote mkiwahubiri, mkiwatangazia neno nzuri.
Go to all the nations, preaching and proclaiming the good news.
Haleluya. Na wanapoamini mkiwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. And when they believe, baptizing in the name of the Father, the Son, and of the Holy Ghost.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika hii tunaona kama Yesu anatupa nguvu.
And this we see, Jesus gives us power.
Wale ambao walipewa nguvu, pikeni kwanza mikono juu ya kumtukuza Yesu Kristo.
Those who receive power, clap for Jesus.
Tumeshapokea nguvu ya Yesu Kristo, na purpose ambayo Kristo ametupa
We have received power, the power of Jesus. And the purpose Christ has given us is to be witnesses.
ni kuwa mashahidi. Bwana tubariki sana.
God bless us.
Ni kuwa mashahidi wapi?
Is to be witnesses, beginning in Jerusalem and Judea and Samaria and to the ends of the world.
Kwanza Yerusalemu, Yudea, Samaria na katika misho yote ulimwengu. Bwana tubariki sana.
Amen.
Iko sawa mtu ambaye
It is a someone
amepewa phone
who's given a phone
na GPS limeshatiliwa zamani.
and the GPS is already on there.
Hallelujah.
Amen.
GPS imeshatiliwa zamani na mission ilishatiliwa zamani.
The GPS is on the phone already. And the mission is already on there.
Lakini tokaka uko paka makuzima hapa na gari yako paka pale.
But they're still stuck with their car.
GPS inaanza kuambia sema unapofika hapa kunja droite gauche uende huko.
The GPS tells you where to go, but you stay in one place.
Wewe ungali paka wa kusimama pale. Masaa yenye ambao kwa hii makazi kwa hii wakati
The time that at this time
ni jua utembeze matraki.
is because we're not driving trucks.
Bale wanatembea na matraki, yani weko nafatiwa na GPS.
Those who are driving trucks, they have GPS.
Banajua na saa ataenda kufika kwenye eko naenda.
They know the time that they'll arrive.
Akisimama na mwambia sema kwa nini unasimama?
If they stop, you can say, why did you stop?
Anapasha kuelezewa sababu kana anasimama.
They must give a reason.
Lakini ijapokuwa tulishapewa chombo phone
But for we have the instrument, the phone, and the GPS is already on there, and the mission already has been given to us.
na GPS iko on na mission Yesu Kristo iko tayari imeshatuambia kwa kwenda, lakini hakuna mwenye yeko natikisika.
But no one has been shaken.
Sisi wote tungali paka wa kuzama pale, tuko natazama mbinguni.
We all are stuck. We are gazing on the heavens.
Oh, look at that, Jesus Christ is going to heaven.
Amen.
Wakati atarudia itakuwa namna gani?
When he come, how will it be?
Atakuja kuleta ufalme mwingine ambao utakuwa wa nguvu sana.
He will bring another powerful kingdom.
Yawezekana yeye mwenyewe ndio atakuwa king kwa ile wakati.
Maybe only he will be the king of this time.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Yesu Kristo ana king wa ulimwengu huu.
Jesus is not the king of this world.
Ni mfalme wa watu wote na wenye wanakaa katika ulimwengu huu.
He is the king of all.
Yeye ni mtawala wa watu wote.
He is the ruler of all.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana ni kusema ya kama tunapopoteza purpose yetu, hapo ndio tunashindwa kutimiza mapenzi ya Mungu wetu.
It is to say that when we lose our purpose, that's when we fail to accomplish the will of God.
Bwana tubariki sana.
God help us.
You don't, haistahili kuomba paka Mungu niambie vitakuwa namna gani.
You don't have to pray for God to show you how it will be.
Ukishapewa assignment ya kufanya, kinachokuomba wewe ni kutii tu.
You've already been given an assignment. You must obey.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kuhubiri injili ya Yesu Kristo.
Preaching the gospel of Jesus.
Hapana hata kuuliza pastor asema vitakuwa namna gani.
You don't need to ask the pastor, how will I do it?
Wewe fanya kile ambacho Roho anakuambia ni kuhubiri injili.
Just do as you are led by the Spirit.
Maana anayeokoa sio wewe, lakini ule anakutuma kufanya kazi hiyo ndio atakayeokoa.
For the one who saves is not you, but the one who sends you to do the work.
Bwana tubariki sana.
He's the one who will save.
Bwana tubariki sana.
God bless us.
Misio yetu iko wazi.
The mission is clear.
Misio yetu ni nini kanisa?
What is our mission, church?
Kanisa, misio yetu ni nini?
What is the mission, church?
Kanisa iko wazi. Napenda kanisa lijibie. Misio yetu ni nini kanisa la Bwana?
I want the church to respond. What is the mission, church?
Ni kuwa mashahidi wa Yesu.
Kutangaza injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndio assignment ambayo Mungu alitupatia.
That is the assignment Jesus has given us.
Kristo hakutuacha tuwe tu wenye kuzama pale,
He didn't just call us to be stagnant,
tuwe watazamaji wa kutazama mawingu gisi iko napita.
to just be gazing on the sky.
Inakuwa kama vile mtu ambaye katika proverb ambaye iko nasema wakati watu iko napanda mbegu,
It's a someone in Proverbs that says when people are sowing a seed,
ye mtu ye kazi yake ni kulamuka tu asubuhi mkitanda, anaangalia, kuna mawingu leo, inaonekana itanyesha ya mingi sana.
the job is to wake up in the morning to look at the sun. Oh, there's no wind today. Maybe it will rain tremendously.
Benjako yuko naenda kufanya kazi.
People go to labor.
Inaonekana nasikia asema government sasa itaongeza kuna $1000 ya kwa wale ambao hawajiwezi.
But you say, oh, the government will add $1,000 for those who are not capable.
Ehe, kweli
And you say, truly,
utapata hiyo pesa?
you'll have that money.
Nenda kazini.
Go to work.
Watu saidie sana.
God help us.
Watu saidie sana.
God help us.
Maana ule anayetazama majira wakati wa mavuno atakuwa ule baba yuko anatembea na mfuko ya plastiki.
For the one who looks at the season, at the time of harvest, they will walk with a plastic bag.
Nyumbani kulikuwa watu ambao wakutembea banatia watu walishafanya banatia vitu vyao vyenye walitosha katika mashamba.
Back home, when people would have harvest, their job was to have a
Ye kazi yake ni kupita na sachet. Utaweza kunisaidia kwanza mbegu ya karanga nichukue kwanza?
box and say, will you help me with this seed?
Anasema ujisaidie huko we mwenyewe, chukua hapo.
And they would say, help yourself, take from there.
Maana nyumbani watu wake na uimi.
Because back home, we're not greedy.
Chukua tu pale pale.
Just take from there.
Wakati wa kupanda mvula ilikuwa napiga, wewe yakuwa naenda shambani.
And the time of sowing,
Sasa unakuwa muombaji wa kuomba sasa.
you start to pray instead of going to the field so that you can have harvest.
Juu upate kuvivre. Watu saidie sana.
Amen.
Yesu Kristo hatukuitia hiyo maisha.
Jesus did not call us to this life.
Alituambia sema ningieni katika kazi, katika shamba langu.
He said to go to the field.
Na ndio kwa maana alisema ya kama shamba langu liko tayari, lakini watenda kazi ni wachache.
And that is why he said, my harvest is there, but the workers are few.
Kwa nini watenda kazi ni wachache?
Why are the workers few?
Maana tuko na wengi wanasimama wako natazama mbinguni, hawaone assignment Kristo alishawapatia.
Because there are many who are standing looking up to the heavens, not looking on the assignment that Jesus has given them.
Bwana tuhurumie sana.
God have mercy.
Bwana tuhurumie sana.
God have mercy.
Bengine wako natazama mbinguni, anasema mimi nitaweza kuhubiri mie.
Perhaps you're gazing onto the heavens and saying, I can preach.
Nini hubiri yake namna gani?
How do I preach?
Nitaanza leo tu namna gani na kuhubiri neno la Bwana?
How will I begin to preach?
Utakuja kuongoza kwa ibada.
You'll come to lead service.
Sema mimi mambo ya kuongoza ibada siyafanyaka kila wakati yote.
And you'll say, I've never done that.
Ombaka hata maombi ndani ya kanisa, siyaombaka hata siku moja.
Pray prayer in church. I've never prayed a day in my life.
Sasa wewe unakuja kufanya nini kanisani?
So what do you come to do in church if you don't know how to pray?
Kama ujue kuomba, kama ujue kuhubiri, kama ujue hata kuambia mtu upendo, kama ujue kuimba.
If you don't know how to preach? If you don't know how to speak love to someone? If you don't know how to sing?
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Shabaha ya Yesu Kristo ni kutuona sisi sote katika kazi.
The purpose of Jesus is for that to see us all be workers.
Ni mshangao kuona kama leo mchungaji yuko naita watu wa kusimamia kuangalia watoto.
Amen.
Maana tunakosa watu wa kufanya hiyo kazi.
For we lack people who can do this work.
Na wakati tulitabiri programu ya group ya watu wanapaswa kufanya kusimamia mambo ya security,
And when we establish people to do certain works in the church, others are still waiting until we're told what to do.
wote wengine nachunga tu mpaka tuwaambie cha kufanya. Lakini Kristo anasema kama sio wakati wa kusimama na kutazama, ni wakati wa kuingia katika kazi.
But God says, it's not time to stand and look. It's a time to enter the job, enter the mission of the work of God.
Ingieni katika kazi ya Bwana wapendwa. Bwana tubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha tupite kitu kingine.
Let's go to another point.
Wakati walikuwa wako natazama mbinguni,
As they were looking unto the sky,
kitu kilifanyika ya kama hawa watu walikuwa distracted
what happened? These people were disturbed.
na mambo yalifanyika.
They were distracted by what was happening.
Kuvurugwa na maneno ambayo iliyofanyika
Being distracted by what was happening
iliwafanya wengi wana perdre purpose yao.
caused them to lose their purpose.
Yesu alikuwa anaenda mbinguni, kama ukisoma 9 mpaka 10.
Jesus was ascending to the heavens.
Yesu alikuwa anaenda mbinguni. Kupanda kwa Yesu Kristo mbinguni kulikuwa mzuri,
The ascension of Jesus in heaven was really great.
lakini hiyo hakukuwa mission yake.
But that was not his mission.
Hiyo hakukuwa mission yake Yesu Kristo.
That was not his mission, the mission of Jesus.
Watu walikuwa frozen, wako na shangaa, tangu tulizaliwa hatujaona kama mtu yuko anapanda mbinguni kama huyu.
All those were frozen and amazed, saying, since birth we have not seen someone go to heaven like this.
Ye Yesu alikuwa ashawaambia yo zamani kama ninafufuka nitapaa kwenda wapi?
And Jesus had already said,
Itaenda kwenda mbinguni.
when I rise, I will go to heaven.
Akamwambia wakati mtakapokuwa msiwahi kukimbia, kaeni Yerusalemu mpaka mtakapopokea uwezo wangu, hapo ndipo mwanze sasa kazi ya kuwa nini?
And he said, do not leave, but stay in Jerusalem until you receive my power and become my witness in Jerusalem, Samaria, until the end of the earth.
Mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Yudea na huko kumisho yote ya dunia. Bwana tubariki sana.
God bless us.
Distraction inafanya watu wengi kushindwa kufanya mapenzi ya Mungu.
Distractions causes many people to fail to do the will of God.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Distraction inafanya watu washindwe kufanya kazi ya Bwana.
Distractions cause many people to fail to do the will of God.
Unapovurugwa na mambo mengine,
When you're distracted by other things, many times you'll lose purpose.
mara mingi utapoteza shabaha yako. Bwana tubariki sana.
Amen.
Yaani watu wengi wanakuwa kama vile watu wako wanaangalia roketi ambayo inatupa muhewa.
So many people are looking at the rocket that is in the air.
Unajua wakati wanatupa roketi inakuwa na pande vu na moto na nini yote iko naenda pamoja.
You know, when a rocket goes up, it comes with a lot of fire.
Kila mtu yuko katika mshangao.
And everyone is standing there amazed.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na zaidi ya yote inakuwa sasa vile watu ambao weko nakumbukaka.
And amongst all, it becomes as people who are just remembering.
Distraction ya watu walishakuwa ndani kwa hii wakati.
The distraction that people are in now is saying, you know, back then,
Unaona ile wakati wa zamani, oh, tulikuwa kabatu ambao kama tunaingia katika maombi, tunaomba, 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 uwezo wa Mungu ukashuka na tukaona vitu vilikuwa vikafanyika.
there were people that when we entered prayers, we would pray and pray and pray, and the power of God came, and we saw wonderful things happen.
Wakati ule wa zamani tulikuwa conference moja fulani, nikahubiri, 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 watu wakajazwa Roho Mtakatifu.
In the past, when we were in a certain conference, I preached and preached and preached, and people were filled with the Holy Ghost.
Ile siku tukuwaka na nini?
On that day when we had this,
Yani watu wanakuwa paka na mapase ya vitu vilikuwa vya passé.
so people are still thinking of the past.
Alors qu'est-ce que tu fais aujourd'hui?
Amen.
Kama ulikuwa unafanya ni nini uko unafanya leo?
So what are you doing today?
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Distraction inafanya watu wengi
Distractions cause many people to forget the purpose and mission of Christ.
wanasahau shabaha ya Yesu Kristo. Tunakuwa paka watu wa mahistoria.
We become people of stories.
Wakati ule ilikuwa hivi, tulifanyaka hivi, mambo ilifanyika, miracle ilikuwa inafanyika.
When I used to be like this, I did this and that. Miracles happened here and there.
Acha nikwambie wapendwa, tusibakie mu miracle ya zamani.
Let me tell you, beloved, let's not stay in past miracles.
Tufanye kitu ambacho Kristo anakutuomba tufanye leo.
Let's do what God asks of us today.
Tangazia injili ya Yesu Kristo kwa marafiki wako.
Proclaim the gospel to your friends.
Kwa mama ambaye unaona anaanza kupotea.
The mother you see is lost.
Tulikuwa na wamama ambao wanajua kukorejea watu, wanasema mama yangu ndio unaanza kwenda, unaanza kupotea.
We had women who know to correct, no, tell them that you are lost.
Rudia kwa Yesu Kristo.
Return to Jesus.
Na yu wakati distraction inakuwa na teknolojia, shetani yeye anaongeza ufundi mkubwa sana.
And at this time, distraction has improved so much.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana aturumie sana kanisa la Kristo.
God have mercy, Church of God.
Wakati kunatazama TikTok,
When you are gazing on TikTok,
nadhani inachukua wengi, utaweza kushindwa hata wengine ambao kama huna zoezi utajikuta ilishakuwa minu ya usiku ya pikia watoto.
I believe you'll find that it's already midnight just on TikTok.
Bwana turumie sana.
God have mercy.
Minu ya usiku,
Midnight.
nilikuwa na kazi ya mama.
I had this job.
Nilikuambia sema nilikuwa na kazi ya kufanya pale nje juu ya kurudisha ile jiwe ilitoka kwenye nani ile.
I was supposed to do something outside, but now it's midnight.
Sasa ilishakuwa usiku. Utaifanya tena?
Will you do that work again?
Sababu kani unakosa hiyo assignment.
Why have you failed to do that work?
Maana ulikuwa mu distraction.
Because you were distracted.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Distraction inatufanya sisi watu wengi
Distraction causes many of us.
ni chombo ambacho shetani anakiandaa juu ya kushusha ufalme wa mbingu ushuke chini.
It is an instrument the devil planned to bring down the kingdom of God.
Watu washindwe kujua assignment ya Yesu Kristo ni nini.
For people to fail to acknowledge the assignment of Jesus.
Kama uliokolewa, Yesu Kristo anapenda mwile chungu ambao uligutemo na wewe
If you were saved, Jesus wants that in the thing that you received from,
ufanye na mtu mwingine apate kugutema hiyo chungu.
for you to give to someone else so they can receive from that.
Kama wewe uliokolewa, ni vizuri wewe upate kuokoa mtu mwingine.
If you were saved, it's good for you to save another.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kila wakati watu unakaa nyumbani kwako,
Every time you stay home,
andika saa yenye unaanza kuangalia phone.
write the time that you are on your phone.
Naanza kuangalia na 5:10.
Say, I would look at my phone at this time.
Then track wakati utamaliza, ninamaliza na 7:51.
And track when you'll stop looking at your phone. I will finish at this time.
Sasa ukalkule masaa ngapi ambayo inapita pale?
And then calculate how many hours passed.
Saa mbili mzima.
About 2 hours.
Uko naangalia vitu ambavyo vitakusaidia.
Looking at things that are not beneficial to you.
Hata kusoma Biblia.
Even reading the word.
Si unaona hapa nawaambia sema uchunge Biblia, mko naangalia.
You see, today I tell you to continue looking at your word.
Wengi walishatia chini zamani.
Many have already put it down.
Maana Biblia ishakuwa uzito sana mui wakati.
For the Bible has become heavy at this time.
Na shetani na makazi tunatumika, niko nafungula Biblia na macho yanaanza kusinzia.
And the devil, along with the works we do, you open your Bible and you start to dim and sleep.
Unalala.
You fall asleep.
Sababu gani?
Why?
Distraction ya shetani.
The distraction of the enemy.
Shetani analeta distraction ya kutosha watu wa Mungu
The devil brings distractions to bring the people of God from the assignment he's given us.
katika assignment ambayo alitupatia. Kazi alituitia ni kufanya kazi yake, ni kutangaza injili, ni kuambia watu juu ya ufalme wa Yesu Kristo, watu wapate kuamini, watu wapate kumjua.
The work he called us for is to do his work, is to proclaim the gospel, is to tell the people about the kingdom of God, for people to believe, for people to know him.
Maana Biblia imetuambia ya kama wakati mmoja tu akikiri na kusema ya kama Yesu Kristo ni Bwana, mbingu na dunia inashangilia juu ya ule mtu mmoja tu anapata kibali changu ya katika ufalme wa mbinguni.
For the Bible says that when one man is saved, confesses and says, Jesus is Lord, the heavens and the earth rejoice over one person, and they receive the favor to enter the kingdom of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tuwe wainjilisti hata katika manyumba yetu.
Let's be evangelists even in our homes.
Hallelujah.
Amen.
Acha nimalize na vitu viwili vya mwisho kwa haraka, naona muda umeshakwenda.
Let me conclude with these two things.
Najua malaika alikuja kuwakorije.
I know the angel came to correct.
Anakuja kuambia ya kama
He comes to say,
tokeni, kitu cha kingine cha ine, tokeni katika kutazama,
he says, go from standing there and looking and enter into the mission.
ingieni katika kazi. Toka katika kutazama, ingia katika nini? Katika kazi.
Move from watching to working.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Na njoo kwa maana kwenye kulitoka swali, sababu gani mnatazama mbinguni e Bwana?
And that's where the question came, why are you standing there looking onto the sky?
Asema tokeni katika kutazama,
He said, move from watching and enter the work.
ingieni katika kazi. Yaani ilikuwa ni rebuke ya mzuri sana ya kuambia sema watu mnaingia mu distraction.
It was a huge rebuke to say you have entered a distraction.
Yesu ameshachukuliwa kwenu.
Jesus is already ascended.
Kwa nini mnasimama hapa mko na tazama tazama tu?
Why do you stand just looking and looking?
Simamisheni kutazama, nendeni mkafanye yale ambayo aliwaahidia.
Stop looking and go and do what I promised you.
Amen, amen.
Amen.
Nadhani ukisoma katika ile verse ya 18 utaenda kuelewa ya kama malaika walikuwa na wakumbusha ya kama
I believe if you read in the verse following, you will understand. The angels were reminding them, return to the work.
rudieni katika kazi, mwende sasa mfanye yale ambayo aliwaahidia, na ndio kile ambacho kinabakia.
Now do what Jesus promised, and that is what is left.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Kufuata instruction ni mzuri sana, maana instruction ilikuwa imeshapewa zamani.
To follow instruction is very good, for you are already given the instruction.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Iko kama vile uko coach, uko na coach watu, ulishawaambia cha kufanya, lakini wao beko nasimama tu paka pale abatoke kuingia mkianza na kuanza kucheza.
It's as a coach who's coaching people. You've told them what to do, but they don't want to enter the field and start playing the game.
Nadhani coach atasikia vizuri.
I believe the coach won't feel good.
Coach wetu Yesu Kristo eko natuambia kama tutoke katika kutazama,
Our coach, Jesus, tells us to come from watching and to enter the work.
ningieni katika kazi. Maana waamini wengi wanakuwa watu wa kutazama tu.
For many believers, they're just watchers.
Weko naangalia, weko na subiri, weko najiuliza maswali, tutafanya namna gani?
They're watching. They're waiting. They're asking questions. What will it do?
Lakini Kristo kuna kuambia sema ingia katika kazi yake.
But Jesus says, enter the work.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Mungu anatuita tutoke katika watakuwa watazamaji,
Jesus calls us to move from being watchers, but to be participants of the kingdom.
lakini eko natuita tuwa participant ndani ya ufalme wake. Na kitu cha mwisho ambacho kilikuwa kikubwa sana ambacho walienda kuwakumbusha katika hiyo verse ya 11,
And lastly, what they were reminded in the 11th verse
asema mnatazama kwa muda mrefu sana.
was they were gazing for a very long time.
Asema tazameni huyu Kristo mnamuona yuko napanda akipaa kwenda mbinguni.
He said, look, the same Jesus you see ascending to the heavens,
Katika njia moja mnamuona eko napanda akienda mbinguni,
and the same way he ascends to the heavens is the same way he will come back.
ndivyo hivyo atakavyorudi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Jinsi aendavyo kwa baba yake
In the same way he goes to the Father is the same way he will return.
ndivyo atakavyorudi. Ni kusema ya kama malaika alikuwa anapenda kuwakumbusha utayari.
It is to say, the angel wanted to remind us of readiness.
Tunapofanya kazi ya Mungu tuwe watu wa tayari.
To do the work of God, we must be ready.
Yaani tufanye kazi kama vile watu walishafika katika wakati wa mwisho.
Let's serve God as if we are at the end, guarding our lives in all holiness and believing that for A certain time, Jesus will return.
Tuko na linda maisha yetu katika utakatifu na kuamini ya kama kwa muda tu kitambo Kristo atarudi. Watu saidie sana. Na njoo kwa maana malaika aliwaambia kama jinsi aendavyo kwa baba yake ndivyo Kristo atakavyorudi siku moja.
Amen. And that's why the angel says, as he goes to the Father, is how he will return.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo sisi atarudia.
Is how he will return.
Ndivyo Yesu atakuja.
Is how Christ will return.
Kwa hiyo kumbe katika maisha yetu wa Kristo tuwe watu ambao wanasikia ma instruction Kristo alitupatia, tuingie katika kazi na tuko katika kazi, lakini tuko tayari.
Therefore, in our lives as Christians, let's be people who hear the instructions Jesus gives us. Let's enter the work. And as we are in the work, be ready.
Uko natumika kazi lakini uko tayari.
We are serving, but with all readiness.
Uko natumika kazi lakini uko tayari.
Here we are working, and we are also ready.
Uko nahubiri injili lakini uko tayari.
Here we're preaching the gospel, but we're also ready.
Uko naimba nyimbo lakini uko tayari.
We are singing songs with all readiness.
Niko nahubiri neno la Bwana lakini niko tayari.
I am preaching the word, and with all readiness, I am praying, and I'm also ready.
Niko naomba lakini niko tayari. Niko nafanya miujiza lakini niko tayari.
I am doing miracles, and I'm also ready.
Maana jinsi anavyoenda ndivyo atakavyorudi.
For as he goes, is how he will return.
Lakini kinachompendeza
But what pleases him
kabla yeye hajarudia, anasema rudia katika kazi yake.
before his return, he says, return to the mission.
Fanya kazi ya Bwana wa Baba.
Do the work of God.
Mko watu wengine wa nguvu sana, walikuwa wanafanya kazi ya Mungu na bidii sana, lakini masababu inakuwa mingi wapendwa.
You are great people. People who did great works. But reasons and excuses have increased.
Masababu inakuwa mingi sana.
Excuses have increased.
Rudieni katika kazi ya Bwana.
Return to the mission of the Lord.
Tumfanyishie Mungu wetu kazi.
Let's do the work of God.
Fanya kazi ya Mungu wakati ungali mzima.
Do the work of God at a good time.
Ni watu wangapi utaenda kumpatia Yesu Kristo?
How many people will give to Jesus that in the teaching today, these people knew you?
Ya kama katika mafundisho yangu hawa watu walifika kukujua. Katika kazi niliyofanya hawa watu walifikia kukujua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
That in the work that I did, these people knew you, Jesus, as their Lord and their Savior.
Maana hata wakati unapoimba nyimbo, Yesu yuko na uwezo wa kubadilisha watu.
Because even as we sing songs, Jesus has the ability to change people.
Watu wanaanza kuokoka.
People begin to be saved.
Watu wanamjua Yesu Kristo.
People get to know Jesus.
Watu wanakuwa na hamu ya Yesu Kristo.
People have the desire for Jesus.
Maana Roho Mtakatifu ni tayari, tumeshapewa yeye, tumeshampokea, eko ndani yetu, anakaa katikati yetu, ametupa ujasiri, ametupa nguvu ya kwenda mbele na kulitangaza neno la Bwana.
For the Holy Ghost is ready. We have already received him. We have already received him. He is inside of us. He remains inside of us. He has given us boldness. He's given us power to go and proclaim the gospel.
Na ndio kwa maana wakati tunakupatia katika hekalu hii, kama kazi yako ni ya kupiga tu ile kachom pom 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 pom, piga hayo ukijua sema Roho wa Bwana ni ndani yangu.
And that is why we give you on this altar. If your job is to play the drum, play it, knowing the Spirit of God is inside of me.
Hallelujah. Kama Roho wa Bwana ni ndani yangu, nitaimba kama vile Daudi.
If the Spirit of God is inside of me, I will sing as David sang.
Watu bariki sana. Kama Roho wa Bwana ni ndani yangu, nitahubiri injili bila uoga.
If the Holy Ghost is inside of me, I will preach without fear.
Kama Roho wa Bwana ni ndani yangu, nitawaonesha watu njia.
If the Holy Ghost is within me, I will show people the way.
Kama Roho wa Bwana ni ndani yangu, atafufua maisha ya kiroho yangu imeshakufa.
If the Holy Ghost is within me, even though my spiritual life is dead, people of God, be revived and gaze and move from watching, but do the work of God.
Kanisa la Kristo, fufukeni. Tokeni katika mtazamo. Tokeni katika mtazamo, lakini fanyeni kazi ya Bwana. Fanya kazi ya Bwana.
Do the work of God.
Maana mwimbaji akiimba kama fanyie Mungu kazi, maana muda uko karibu kuisha.
Do the work of God at the time that is there.
Utaleta nini kwa Yesu Kristo?
What will you bring to Jesus?
Kama kwa kijana, ni nini ambacho utampeleka Yesu Kristo?
If you are a young person, what will you take to Jesus?
Ni nini ambacho Yesu Kristo atakuwa proud na wewe kesho?
What will Jesus be proud of you for?
Maana wale watakaoingia katika ufalme wake, atasema ingia mwanangu, maana ulisumbuka katika ulimwengu wa dunia, lakini hakusumbuka bure, ulisumbuka juu yangu.
For those who will enter his kingdom, he will say, come, my son, for you troubled over the things of the world. But we did not trouble in vain. We were troubled for him.
Na njoo kwa maana katika Mathayo Yesu akisema ya kama heri wale wanaosumbuka, heri waliochukiwa juu ya kutangaza injili yangu, maana wa watu watapokea taji ya uzima.
And that is why in Matthew, Jesus says, blessed are those who suffer. Blessed are those who are persecuted for the gospel. For these people, they will receive the eternal crown.
Watu saidie sana, watu saidie sana.
Amen. Amen.
Taji ya uzima sio watu wanaokaa, lakini ni watu ambao wako naingia katika kazi.
Eternal crown is not for those who are sitting, but for those who are working.
Ingieni katika kazi ya Bwana wapendwa.
Enter the labor of Jesus.
Wakati hata uko unahesabia pesa ndani ya kanisa, uhesabie katika ujazo wa Roho Mtakatifu.
Even as you count the money in church, count it as you are filled with the Holy Ghost.
Hata wakati unapoimba, imba katika ujazo wa Roho Mtakatifu.
Even as you are singing, sing as though you are filled with the Holy Ghost.
Wakati uko unafariji watu, uwafariji watu katika ujazo wa Roho Mtakatifu.
Even as though you are encouraging people, encourage as you are being filled by the Holy Ghost.
Maana wakati Roho Mtakatifu ndani yetu,
For when the Holy Ghost is inside of us, there are other disciples, because of the fullness of the Holy Ghost, you will see as if even when they're alone, they begin to speak in tongues because they have the desire to meet with the heavens.
maana kuna watumishi wengine juu ya utele wa Roho Mtakatifu ndani yao, utamsikia hata penye iko peke yake anaanza kusema katika lugha, maana iko na hamu ya kukutana na mbinguni. Watu saidie sana.
Amen.
Amkeni katika ufu, amkeni katika wafu.
Arise from your sleep. Arise amongst the dead.
Yesu Kristo ana kaburini.
Jesus is not in the grave.
Yesu ameshafufuka, yuko hai, ameshatupa uweza
Jesus has risen. He is risen. He has given us the power to proclaim his gospel.
wa kutangaza injili yake. Huo uwezo uliopewa ni wa kufukuza mapepo.
The power you were given is to drive out demons.
Ile uwezo uliopewa ni wa kuamuru magonjwa ondoka, na inaondoka katika imani.
The power you were given is to speak out sickness to leave, and it leaves by faith.
Ile nguvu unayo ni kuambia watu ambao unajua watu wanaogopa, hata kuwatangazia injili ya Yesu Kristo.
The power you carry is to tell people that you know fear. Even to preach the gospel you fear.
Bwana tusaidie sana, maana aliyekuwa ndani yangu ni mkuu kuliko wale walio katika ulimwengu.
Amen. Because the one inside of me is greater than those who are around me.
Kama nguvu ya Mungu iko ndani yangu, nitaingia hata mahali ambapo watu weko naogopa.
If the power of God is in you, I will enter even places where people are afraid to enter.
Bwana tusaidie sana. Hata president nitamkorije.
Even the president I will correct and say the way you have entered is not the way of God.
Asema katika njia unaenda sio njia ya Mungu. Na ndio kwa maana manabii kama vile Isaya na Yeremia na Ezekieli walikuwa watu ambao walisimama mbele ya watawala
That's why prophets as Isaiah and Jeremiah and Ezekiel, they were people who stood before kings.
kama vile wakina Samueli, waliwaambia kama njia mnayoenda haina ya Mungu tena, maana uwezo wa Mungu uko ndani yao, unawasukuma kufanya kazi.
As Samuel said, the way you are going is not the way of God. For the power of God is in you. It's pushing you to do works.
Hii phone wakati ambapo utakufa,
This phone, when this phone dies,
saa zingine hakuna hata mtu ataichukua kuipenda kuitumikisha.
you won't want to use it.
Hata picha yako kwa social media,
Even your picture on social media,
watu wataanza kupita hapo mbio mbio, asema ulishakufa zamani.
people will just pass by for you already died.
Watu saidie sana.
God of mercy.
Hata nyumba ambayo kuna jitapia
Even the house you boast about,
itakuwa kama vile ni shimo ambamo hamuna uzima, maana unako tena.
it will be as something that passes, as a relic that has no life, for it won't be no more.
Uzima umo ndani ya Yesu Kristo.
Life is in Jesus.
Uzima umo ndani ya Yesu Kristo.
Life is in Jesus Christ.
Uwatangazie watu uzima, watu waokoke wamjue Yesu Kristo.
Proclaim to people life. For people to be saved and know Jesus.
Uwatangazie watu uzima, wamfuate Yesu Kristo.
Proclaim life to people to follow Jesus in your house.
Katika nyumba yako, acha uzima wa Yesu Kristo uingie.
May life enter your house.
Tangazeni njia ya Yesu Kristo mahali pote.
Proclaim the gospel everywhere.
Watumishi wa Mungu, kama ulishindwa unaanza kurudia nyuma,
People of God, if you are backsliding, Jesus says,
Yesu yuko nakwambia kama kwa nini unasimama na kutazama mbinguni?
why are you standing and watching the heavens?
Unasahau assignment yangu.
You have forgotten your assignment.
Kumbe assignment tuliyopewa wapendwa, kabla Yesu arudia gisi alivyopanda,
So the assignment we were given, beloved, if Jesus ascended, let's continue to do the work.
tutimize kazi yake. Maana wakati atakaporudi
For when he returns, he will not rejoice.
atafurahia sana, atafurahi sana, atakuvika taji ya uzima.
He will rejoice. He will crown you an eternal crown.
Wengine watatamaniwa ambao walikuwa wanazaruka katika ulimwengu huu, lakini watatamanika mbinguni, watavika utukufu wa mbinguni, watavika furaha ya milele, watakuwa wenye kuzunguka na wale ambao walitangazia injili.
And others will be desired. Those who were despised on this earth, but they will be desired and valued in heaven, given an eternal glory. They will carry eternal joy. And they will be surrounded amongst those who preach the gospel.
Yesu Kristo, kama ingelikuwa huyu mama,
For Jesus, had it not been for Jesus, I would have been lost.
nilikuwa mpotevu mimi. Kama ingelikuwa huyu baba, mimi huyu ningekuwa katika shimo la moto.
Had it not been for this man, I would be in the fire.
Lakini jina la Yesu libarikiwe, maana alinitumia baba na mama huyu, na ndio kama nikapata uzima nikakujua Yesu Kristo.
But the name of the Lord be praised. For he used this person for me to receive Jesus.
Maana kama mtu angali katika giza, hayajua furaha.
For if someone is in the dark, they don't know joy.
Mara mingi atakutukana hata wewe uko unatangaza injili ya Yesu Kristo, lakini wakati unamuunganisha, unamconnect kwa ile Kristo ya Yesu Kristo, furaha yake inaanza kurudia.
They will even despise you while you preach the gospel. But when you connect them to the light of Christ, joy returns.
Anajua sema kumbe hukuwa mafaa katika maisha yake, hakuwa mtu tu mubaya ndani ya maisha yake, kumbe wewe ulikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaandaa njia ya uzima wake.
Amen. Amen. Amen.
Wapendwa, tokeni katika mtazamo.
Beloved, go from watching.
Tokeni katika distraction.
Move from distraction.
Tokeni katika mambo yoyote ambayo mnaitazama katika ulimwengu.
Move from things that you're watching
Tutimize assignment ya Yesu Kristo.
and fulfill the assignment, proclaiming his gospel.
Tukilitangaza jina lake. Sisi wote pamoja tukitangaza jina la Yesu Kristo,
If we all proclaim the gospel of Jesus, the world will know truly Jesus died for people.
ulimwengu utaenda kujua kama Kristo kweli alikufia watu juu ya kuwaokoa. Haleluya.
Amen.
Kumbe Bwana acha wabariki kwa muda ambao mmepitisha hapa.
May God bless you for this time that you spent here.
Bwana wabariki neno lake liwe ndani yenu katika jina la Yesu Kristo.
God bless his word in the name of Jesus.